شكرا لك ربي، حمدا لك ربي.
Allahu Akbar.
أحييت روحي وأنرت قلبي، وهبتني لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا يا خالقي.
Allahu Akbar.
وهبتني لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا يا خالقي.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
أحييت روحي
Da, kweli una haki ya kulia ndugu yangu, lakini nachoshukuru Mungu umerudi kwa Mola wako, sasa hivi unafanya ibada na umetubia, na Mola anasema kwamba tubieni na mimi nitawasamehe. Hilo ndio jambo la msingi kwa sasa.
Lakini kinachoniuma zaidi, mama yangu amefariki, angaliana radhi na mimi.
Taratibu kaanza sigara, ukidai kuwa makuru, wanunua huni hasara, ukavuta mpaka ukakubu. Marafiki waovu wabaya, ukawafanya ndo watukufu. Ukipewa hadithi na aya, wapuuza uelewi kitu. Vishawishi kwako vikazidi, na pombe ukaanza kunywa. Mitaani hapa kaliki, watukana aibu huna. Usiku kucha disco miziki, wachezawe na wasichana.
Wewe Black.
Oh, ukilibia tena.
Wewe.
Eh?
Kwa nini unakuwa mlevi kiasi hichi?
Wewe, maisha yangu kwani mimi yanakuhusu?
Kwa nini asinihusu? Mimi si ndugu yako.
Mimi sina ndugu.
Hebu acha kwanza.
Mbwa.
Kwa nini unakuwa mlevi kiasi hichi? Kila siku nakuja na kueleza kwamba mama yako ni mgonjwa sana anakuita, lakini umekazania pombe.
Wewe nani kakwambia mimi nina mama? Mimi sina mama.
Kwa hiyo umejizaa?
Mamangu yuko wapi? Huyu mimi ndo mamangu, huyu ndo babangu. Huyu ndo bingwa. Bingwa.
Yaani kila siku ananipa kazi ya kutafuta mitaani. Mama yako ni mgonjwa, anaumwa, yuko kitandani pambania hali yake, lakini umekazania pombe. Nisikilize. Nimechoka kutafuta. Hii ni mara ya mwisho nakufuata na kuambia kwamba mama yako anakuita.
Mama yupi?
Hem, nyanyuka, nyanyuka twende nyumbani.
Mama yupi niache?
Nyanyuka twende nyumbani.
Nitakuharibu sura, unanijua?
Nyanyuka. Hem, nyanyuka. Nyanyuka.
Niache.
Oi.
Mimi ni mtoto mbaya.
Wajua ndugu yangu Ibrahim, hata maandiko ya dini yetu yanasema kwamba pindi mwanadamu anapokufa amali zake zote zinasimama isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza ni swadaka tunjalia, swadaka endelevu. Aidha ameshiriki katika kujenga nyumba za ibada ama amechimba kisima na watu wanufaika na maji yale, hata kama yeye ametangulia mbele ya haki, sababu zake atazipata. Jambo la pili ni ilmu yantafau bi, elimu yenye manufaa. Amemwachia mtu ujuzi na mtu yule anufaika na ujuzi ule. Na jambo la tatu na la mwisho ni walad swaleh, mtoto mwema mwenye kumwombea dua. Najua fika kabisa hapo awali wewe ulikuwa mtoto mbaya, lakini sasa hivi umemrudia muumba wako, unafanya ibada. Natumai kabisa mama ana radhi na wewe uko alipo. Cha msingi tu ndugu yangu ni kuzidisha sana kumtolea sadaka na kumwombea sana dua. Sawa ndugu yangu?
Mm.
Jikaze, jikaze, sawa.
Tenda Nashika nafasi ya kuyafuta nafsi yangu wepasi,